Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa, Serikali za Mitaa na Idara Maalum za SMZ, Mheshimiwa Masoud Ali Mohammed amesema uhusiano wa muda mrefu kati ya China na Zanzibar utasaidia kukuza maendeleo ya kiuchumi hapa nchini. Ameeleza hayo wakati wa utiaji wa saini ya makabidhiano ya hundi ya shilingi milioni 34,763,900 na Balozi Mdogo wa China uliopo Zanzibar ofisini kwake Vuga. Amesema msaada huo umewalenga zaidi kwa ajili ya Manispaa ya Mjini katika ununuzi wa vifaa vidogo vidogo vya kusaidia kuimarisha hali ya usafi wa mji.
Tumeona ipo haja kwa hicho ambacho wametusaidia, na wao wenyewe walitushauri kwa maana ni vyema tukaelekeza katika ununuzi wa vitendea kazi vidogo vidogo vitakavyosaidia manispaa yetu ya Mjini katika swala zima la usafi. Kwa hiyo vifaa hivyo tutavinunua kwa thamani hiyo ya fedha tuliyoitaja, ama kwa maana ya madustbin, kwa maana ya wheelbarrow ama vifaa vingine vyovyote ambavyo vitakuwa vinahitajika katika swala zima la usafi katika manispaa yetu ya Zanzibar.
Waziri Masoud amesema baada ya kukamilika ujenzi wa miundombinu ya barabara itapunguza wimbi kubwa la uchafuzi wa mazingira katika miji, hivyo ametoa wito kwa jamii kuwa usafi sio jukumu la serikali pekee bali ni jukumu la kila mwananchi kuyatunza mazingira ili miji ibaki katika haiba nzuri.
Ni jambo tu la kujiongeza kama binadamu. Sipaswi mimi kuacha maganda ya machungwa hapa baada ya kupata riziki. Sipaswi kuacha maganda ya madafu hapa, nilipaswa kuyaondoa. Oh, hili la mwisho ndio shida zaidi. Nimeongelea mambo matatu, lakini kama sisi kama jamii ya wananchi hatukutambua thamani ya usafi, itabakia usafi ni wa watu fulani, lakini wengine watabaki tu kulaumu na kulalamika.
Naye Balozi Mdogo wa China aliyopo Zanzibar Zhang Zhisheng amesema uhusiano huo mzuri uliopo unapelekea Jamhuri ya Watu wa China kuendeleza shughuli zao hapa nchini bila ya usumbufu.
And a lot of exchanges of visits. And we have been encouraging the local governments in China, in the different provinces and cities to enhance their exchanges with Zanzibar, and we also encourage them to provide their support for the Zanzibar municipals. And